Habari mshonaji, na kukaribisha sana kwenye chaneli hii inayotoa mafunzo ya ushonaji. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata mkono wa vipande viwili. Mkono wa vipande viwili ni mkono ambao huwa unapatikana kwenye makoti ya suti, kwenye majaketi ama kwenye blazer. Karibuni sana.
Kwa hiyo kwenye kudraft mkono wetu huu wa koti ama mkono wa blazer, unatakiwa uwe tayari na mkono wako wa msingi. Kama hujui jinsi ya kudraft mkono wa msingi, video ipo nyuma hapo, rudi nenda katizame. Sawa. Kwa huu ndo mkono wetu wa msingi, na kutokea hapa kwenye mkono wa msingi tutatengeneza mkono wetu wa vipande viwili. Na hapa nitaweka alama, huku ni mbele na huku ni nyuma. Sawa. Kwa hiyo hapa tafuta katikati. Sawa. Unaweza ukapiga mstari kama hivi. Kisha kuwa na mstari wako kama hivyo ambao umeigawa, unagawa mkono wako sehemu mbili, unatakiwa ukunje hii pembe ifike hapa kwenye mstari na hii pembe nayo iguse mstari kama hivi. Sawa. Na upande huu pia utafanya hivyo hivyo, utakunja kama hivyo. Wakati huo huo weka alama sehemu ile ambayo kiwiko ndo kinapita, mstari wa kiwiko. Mstari wetu wa kiwiko ni huo hapo. Baada ya hapo, unganisha hapa, unganisha kama hivyo. Sawa. Kishamaliza kuunganisha hapo, chukua tepu yako, pima kutokea hapa kwenye ncha, pima kwenda hivi sentimita 1.5, weka alama hapo. Na upande huu pia utafanya hivyo hivyo, sentimita 1.5, naweka alama. Utakuja na huku chini sentimita 1.5, na huku pembeni sentimita 1.5. Ukimaliza hapo, unganisha hizo alama zako kama hivyo. Kishamaliza hapo, kata sasa hii mistari hapo.
Hivyo sawa. Ukishamaliza hapo sasa, mstari wetu wa kiwiko ule wa awali ni huu hapa. Ukata huu mstari hapa wa kiwiko, lakini unaacha kinyama kidogo hivi, na unakata upande huu wa nyuma. Huku ni nyuma, amini, huku ni nyuma, huku ni mbele. Sawa. Ukata huu mstari hapa, acha kinyama kidogo. Hapa tunatumia ile njia yetu ya kukata na kusambaza. Na huku kwenye kipande hiki kidogo nacho unakata upande wa nyuma. Zingatia, mkato unatokea upande wa nyuma kama hivi. Ukimaliza hapo, chukua karatasi yako tu kipisi kidogo kama hivi, kiweke kwa chini hapo, alafu gundisha upande mmoja kwanza. Gundisha upande mmoja kama hivyo, alafu njoo hapa hapa mwisho hapa, pima sentimita 2 kushuka chini hapo. Alafu sasa hii kipande chako hiki kilichobaki kisambaze mpaka hapo kwenye sentimita 2 uliyoweka hapa, alafu unakigundisha kama hivi. Ukimaliza hapo, unatengeneza kavu yako hapa namna hiyo, alafu unakata. Kwa mkono mkubwa tayari. Na sasa tunatengeneza mkono mdogo. Chukua tena karatasi yako, weka hapo chini, gundisha upande mmoja kama hivyo. Pima tena sentimita 2 tokea hapo mwisho, sentimita 2, weka alama hapo, alafu sambaza kipande chako mpaka kwenye hiyo sentimita 2, gundisha. Ukimaliza tengeneza kavu hapo, unakata. Mpaka hapo mkono wetu wa vipande viwili upo tayari. Unaonekana kama hivyo. Kwa wakati wa kushona, upande wa nyuma utaenda sambamba na nyuma mwenzie, utamalizia kama hivyo.
Natumai mmeelewa somo letu la leo, jinsi ya kukata mkono wa vipande viwili ama mkono wa koti, mkono wa blazer, mkono wa jacket kwa njia rahisi kabisa, bila mahesabu, bila kuumiza kichwa. Basi kama umependa somo langu, naomba ulike, ucomment, ushare na washonaji wengine ili na wao wapate kufaidika. Pia usisahau kusubscribe kwa sababu bado kuna masomo mengi mazuri yanakuja. Hadi wakati mwingine, bye.